Kwamba mawakili wa serikali wanataka posho kutoka kwetu. Wameomba mahakama kwamba tuwachangie kidogo gharama za kesi na kusahau kwamba hawa watu wako hapa mahakamani kwa kodi zetu. Wamesahau kabisa kwamba posho wanazolipwa wanafika mahakamani ni kodi zetu. Sasa sikutaka kwenda mbali sana, na niliwaambia mawakili wetu kwamba sisi tuna uwezo wa kuwalipa hawa mawakili sababu wametangaza njaa mapema, au sio? Na tumesema tuna uwezo wa kuwalipa kwa sababu nyuma yetu kuna watu wengi sana wanasupport hili swala. Kwa misingi hiyo, mimi nimekuja hapa kuzungumza kidogo kuhusu update ya michango, na nishukuru Watanzania wote. Najua ni siku ya nne sasa, kuna mawakili wamesafiri toka nje ya mkoa wa Mbeya na kuna wengine wako hapa hapa, na gharama ya kesi mnajua, printings na kila kitu. Nachoshukuru ni kwamba mpaka sasa Watanzania wametuchangia kwa hizi siku nne 5,462,000. Hii pesa sio ndogo, nisisitize. Hii pesa sio ndogo, ni pesa ambazo zinatoka kwa watu wa kawaida kabisa katika nchi yetu. Nilizungumza kwamba ukiangalia mkeka wetu tuna 500, tuna 1000, tuna 5,000, 10,000. Hizi hela kubwa kubwa ni chache chache sana. Kwa lugha nyingine ni watu wa kawaida sana wameumizwa na hili swala. Kwa hiyo naomba nitumie fursa hii kuomba kwamba Watanzania wasichoke kuendelea kuchangia 500, 1000, 2000, 10,000 na kuendelea, ili kazi iliyotukuka mnayoiona katika mahakama hii inaendelea iende salama. Namba ambayo inapokea michango ya Watanzania ni ya Tigo, ni 0718 0718 760 649. Narudia tena ni 0718 760 649. Inaitwa Lusako Mwamwile. 0718 760 649, Lusako Mwamwile. Na namba ya NMB ni 24 71 00 18 584. Jina vile vile ni Alphonse Lusako Mwamwile.